Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Stergomena Tax usiku wa kuamkia leo Septemba 4 amehudhuria kwenye harusi ya mkuu wa kamandi ya jeshi la nchi kavu JWTZ Meja Jenerali Antony Sibuti na ubavu wake wa kushoto Bi Pendo Jeremiah. Harusi hiyo ambayo imefanyika katika ukumbi wa Brugedi jijini Dar es Salaam imehudhuriwa pia na mkuu wa majeshi ya ulinzi CDF Jacob John Mkunda ambaye aliambatana na mkewe Meja Fatuma Selemani pamoja na mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali George Waitara.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mbele yenu naitwa Brigedia Jenerali Simon Mgoba Mpigapiga. Mimi ndiye mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya sherehe za harusi hii. Wageni waalikwa, mbele yetu waliopendeza ni Afande Meja Jenerali Antony Sibuti na Mama Pendo Jeremiah. Hawa ndio wametufanya tukusanyike mahali hapa katika ukumbi huu. Hongereni sana. Lakini naomba sasa niweze kutambua wageni mbalimbali. Kwanza kabisa naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mama Stergomena Tax. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Baada ya hapo naomba nitambue uwepo wa Afande Mkuu wa Majeshi Jenerali Jacob Mkunda. Asante sana Afande, pamoja na mama. Baada ya hapo naomba nitambue uwepo wa Afande Mkuu wa Majeshi mstaafu Jenerali Waitara. Tunashukuru sana Afande. Sasa.
Miongoni mwa vitu vilivyowavutia wageni wengi waliohudhuria kwenye harusi hiyo ni pamoja na namna Meja Jenerali Sibuti na mkewe walivyokuwa wakiingia ukumbini huku taratibu za kijeshi zikiendelea.
Tunaye CNS mkuu wa JKT Mabere, tunaye mkuu wa mkoa mstaafu Meja Jenerali Gaguti, tunaye mkuu wa jeshi la anga Meja Jenerali Romani, tunaye mkuu wa operation na mafunzo jeshi la nchi kavu Meja Jenerali Nondo, tunaye mkuu wa utumishi jeshini Meja Jenerali Semuli. Huyo ndio mpambe wangu kwa leo. Tunaye mkuu wa chuo cha ulinzi wa taifa Meja Jenerali Muhona. Tunaye mkuu wa jeshi la maji Meja Jenerali Mwaisaka. Tunaye mheshimiwa balozi wa staafu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa mstaafu Meja Jenerali, nimesahau ile ya tatu, Meja Jenerali Mbuke Ibuke. Nyinyi ndio mmenipoteza, mniache nifikirie mwenyewe. Alafu tunaye mkuu wa brigade ya Mashariki, yani hapa tulipo, Brigadier General Gwaya.
Mbali na viongozi wa jeshi, harusi hiyo pia ilihudhuriwa na mtumishi wa Mungu Nabii Suguye ambaye ametoa neno kwa Meja Jenerali Sibuti na mkewe Pendo Jeremiah.
Niseme tu kwamba Mungu awabariki kwa tendo hili ambalo mmelifanya, lakini neno moja tu kwenu kwamba ndoa ni muunganiko wa nafsi tatu. Mungu namba moja, mwanamume namba mbili, namba tatu ni mwanamke. Mwasisi wa ndoa ni Mungu. Linapotokea tatizo lolote, changamoto yote katika ndoa, wa kumwambia kwanza ni Mungu, sio mwanadamu, kwa sababu yeye ndio aliyoianzisha ndoa. Kipekee kabisa kwamba niseme kwako Pendo, ninayekufahamu kama mwanangu, una kazi ya kumtunza jenerali. Jeshi linamhitaji, nchi inamhitaji, usimvuruge.
Usiende kwa hisia. Anaweza akatakiwa sehemu nyingi sana, wakati mwingine kwa wiki, hata kwa mwezi. Jifunze kuvumilia. Ukiona amesimama na wakuu wengine ambao wakati mwingine sio wa jinsia kama ya kwake mwanaume, kwa maana ya wanawake, elewa tu kwamba ni mazungumzo ya kikazi. Atakaporudi ukimwona amechanganyikiwa, hataki kuongea, mbembeleze, mtie moyo. Amen. Usiwe chanzo cha kumvuruga zaidi. Ukiona mengine huyaelewi, basi piga goti, mlilie Mungu. Mwambie Mungu, ndiye umenipa, ninaomba umbadilishe awe unavyotaka wewe. Mungu akubariki sana. Ukifanya hivyo utafika mbali. Nisiwachoshe watu wala nyinyi nisiwachoshe. Mungu awabariki. Lakini nimefurahi sana kuwa na Baba Paroko. Najua amefanya kazi kubwa sana ya kuwa counsel pia kanisani kabla ya kuwafungisha ndoa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, nawatakia safari njema mpya hii ya ndoa. Bwana awatangulie, Mungu awawezeshe kwa kila kitu. Kwa jina la Yesu, amen.
Asante.
Meja Jenerali Sibuti na mkewe wamekabidhiwa hundi ya shilingi milioni 10 kutoka kwa kamati ya shughuli hiyo kama sehemu ya zawadi na pongezi kwa kufunga pingu za maisha.
Nashukuru sana, ni kweli hiyo ni zawadi ya kamati kama mnavyoiona. Masifuri yako mengi sana, milioni 10, lakini tutakunong'oneza namna ya kuzipata. Huo ni mfano. Lakini pia zaidi ya hiyo, Meja Jenerali Sibuti pale kwenye bwalo la maafisa la Msangani, yeye ndiye mlezi wa bwalo la maafisa Msangani, mimi nilikuwa ndo PMC. Kwa maana hiyo pia kuna kitu nimemkabidhi hapo, kinono kizuri tu, nitakifungua baadaye. Ushaweka mfukoni? Basi tunaomba tukupongeze sana, na pia hii nafasi yangu ya mwisho nashukuru kwa jukumu ulilonipa, ndo tunahitimisha. Mungu awabariki, na tumefurahi, tunashukuru kwamba tumelifikisha mahali pema. Asante.
Nina habari nzuri sana kwa yule mpenzi wa kutumia Poppy ambaye kwa muda mrefu sana aliacha kutumia Air Fresh za Poppy kwa sababu feki zilikuwa nyingi sana sokoni na kusababisha original kupotea. Sasa nakupa habari ya kwamba Poppy original zipo na zimerudi kwa kasi kubwa sana kwa sababu sasa hivi zinapatikana Afrika nzima. Cha kufanya pale ambapo umeenda kununua Poppy, hakikisha kwamba unapoitoa kwenye box lake juu kile kifuniko unaona pale kuna lebo ya Diax, lakini pia ukishika Poppy kwenye chupa yake chini kuna lebo ya moto. Hapo utakuwa umepata Poppy original kabisa. Ila kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba Poppy zimerudi na zinapatikana katika flavor tofauti tofauti. Unataka strawberry ipo, unataka vanilla ipo, unataka lavender ipo, unataka citrus ipo, na nyingine nyingi zinapatikana kwa wingi sana. Cha kufanya sasa hivi, nenda kwenye duka lolote lile ambalo unalijua, sema bana, nimesikia Poppy zimerudi na nataka Poppy original. Anapokupa pale, hakikisha unachukua Poppy yako unaikagua vizuri kabisa, unasema naam, hii ni original. Uzuri wa Poppy bwana, pale ambapo unaweka ndani ya gari ama sehemu yoyote ile ambapo unataka kuiweka Poppy bwana, harufu yake haipotei, lakini pia harufu ya Poppy haiumizi. Bana, nikwambie tu ya kwamba Poppy zipo za kutosha.